Balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
What? Unasemaje?
Sasa mimi hao wawili nitaweza kuwalipa. Bora mlipe 50,000 kwa siku hii moja.
One day 50,000.
50,000.
Sasa kama wao watakuwa na maelewano ya dhati na mapenzi yao wenyewe, kama atayapa 25 25, mimi.
Hiyo haina tabu, hawana tabu hawa.
Hakuna tabu nini bwana Muhammad we Mudi? Munipumu na mwenzenu. Mimi nataka 50,000 ile ile tuliyokubaliana. 25 nagawana na nani? Mimi ni mshindwe wewe na kizi ana uzito gani kipipa hiki na kisukuma popote pale.
Wewe acha lombana, nakwambiaje? Mimi ndio nimetafuta kazi. Na bosi huyu ndo kasaini mkataba kwamba mimi ndio kuja kufanya kazi. Wewe acha kazi, mimi niendelee kufanya kazi. Kama hutaki get out. Sio, umenielewa vizuri?
We kazi hapa hauna.
Bwana Chumvi, sikiliza. Hamna haja ya kugombana nye. Nye si ndugu? Sasa mnagombania nini? Hapa kimsingi ni kwamba hii ni kazi. Na huyu kashasema anatoa shilingi 50,000. Si mtagawana watu wawili, nye cha msingi kubalianeni.
Sikiza bwana Chumvi Nyingi. Bwana Mudi, nisikize bwana. Mimi niko hivi, mimi niko tayari kufanya hiyo kazi. Tena niko tayari kugawana na ubwana. Hiyo 25 yeye 25 mimi. Ila mimi ndio nitakosukuma hiki kinani kikokoteni. Simeeleweka vizuri. Mwanzo mwisho kuanzia mchana mpaka jioni. Hela utachukua wewe. Do you understanding what I'm talking about?
Wewe sikia kwamba kitu mimi nimekubaliana na wewe. Kama unaweza kufanya kazi, alafu wewe ndio ukaona mburuza tu mimi kazi yangu kutembea na wewe, alafu mwisho wa siku tukipewa posho la 50,000 wewe 25 mimi 25. Hiyo mimi nimekubali, haina shida jamani. Nimekubali kuanzia sasa hivi.
Kia. Wewe sukuma. Ushasoma? Wewe sukuma wewe mwanzo mwisho.
Ndio.
Yeye mtagawana hiyo hela nusu kwa nusu.
Ndio.
Wewe kubali ujinga.
Kweli.
Huwezi ukaingia jela leo afu ukawanyapala.
Kweli.
Unyapala waachie wenzio wa muda mrefu.
Na Waswahili wanasemaje? Hakuna kaburi la mjinga wala kaburi la mjanja.
Bwana Bonge, kazi.
UGAIGAI, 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 UGAIGAI. UGAIGAI, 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 UGAIGAI. Taratibu basi, wewe unaendesha unatumia nguvu wewe.
Kwa kweli mimi wewe unasukuma huko. Si unasukuma mbele huko. Unasukuma mbele unajua unarahisisha vipi?
Hasa unaponikolomia kwani mimi ndo nilokaa kwenye kikiti wewe? Vipi mbona kwa una akili?
Oya.
Alokaa kiti kwenye kiti ni bosi. Ndio.
Sawa, lakini sasa wewe kwa nini mimi napeleka speed? Kwa nini napeleka speed wakati wewe unavuta mbele?
Sasa fanya maarifa huyu apite.
Tumechelewa jamani, muda huu tumechelewa.
Tunalijua babangu. Ila kikubwa iko hivi, umeelewa vizuri na Mambwende? Mara nyingi waga mimi napitaga naye hapa. Umeelewa vizuri, waga nambeba huyu alafu baada hapo nabeba kidude na kipeleka kule. Kwa hiyo sasa basi, mbebe wewe huyu ili mimi nibebe kitoroli nipite nacho.
Yaani mimi nimbebe huyu?
Eh?
Ah, sifanyi kazi hiyo. Ah, kazi ngumu upande wangu. Mimi siwezi kumbeba, umbebe wewe, mimi nibebe kitoroli.
Wewe unatakiwa kumbeba hapa apite, mimi nitabeba hiki kitoroli napita nacho.
Hakuna kitu kama hicho, mimi sifanyi ujinga huo. Kazi ishakuwa ngumu upande wangu.
Wewe kazi umeanza leo unaanza kwa kiburi jamani.
Sasa uone kama hapa kama tunafanywa uhuni, hapa anapitaje? Wewe unaona mimi nambebaje huyu?
Huyu
Alafu sikiliza. Inatakiwa tukitoka hapa kwanza mnipitishe nyumbani kwenu. Siwezi kufanya kazi na watu ambao hata nyumbani kwao sipajui.
Wewe nyumbani kwetu unafikishwa, tena uzuri ni njia hii, nyumbani kwetu tunafika. Lakini je, unapitaje hapa baba? Kitoroli akipiti hapa. Namwambia Mambwende akubebe. Weka mgongo Mambwende, usiwe mjinga, weka mgongo, mjinga wewe, weka mgongo baba.
Ah, mimi siwezi kuwa mjinga bwana. Bosi, bosi.
Weka basi mgongo.
Wewe unataka hela utaki?
Ah. Wewe mwanangu sikia bwana. Hebu nikujaribu bwana.
Weka. Panda. Mwepesi tu wewe Mambwende, mapwe.
Ananiumiza.
Mwepesi tu huyo.
Twende basi.
Sasa mimi
Bosi nani? Wewe mbebe, mimi nichukue kitoroli.
Bwana wewe maliza basi Mambwende, mbona kwa mbishi jamani? Mbebe bwana wewe, tunaenda kutafuta riziki sisi siku ya kwanza leo Mambwende.
Jaribu tena, jaribu.
Twende twende. Kaa babangu. Wewe mwanaume, komando.
Wewe twende basi.
Kama mzito huyu baba.
Amna sasa mbona mwepesi tu unambebaga mimi huyo?
Wewe kaa chini. Wewe mbebe wewe.
Beba bwana, malizia basi paka tunavuka hapa tu jamani.
Wewe mwanangu unaona unafanya kama miujiza. Wewe unambebaje? Wewe unaona kwa akili yako for two eyes. Wewe unambebaje hapa?
Oe, oe, utachelewa bure wewe mwanangu. Kaa mgongoni.
Safi.
Sio mjinga mimi, kaa mgongoni, mjinga mimi. Kaa babangu.
Namna hiyo.
Mjinga mimi.
Mama yangu.
Kaza, kaza, kaza. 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 Kaza baba. Ah, chumvi huyo.
Chumvi huyo mbwa wewe.
Kanka.
Naumia mimi.
Jitahidi. Jitahidi baba.
Unakula nini baba?
Jitahidi.
Eh? Jitahidi simu hiyo.
Jitahidi. Jitahidi baba. Jitahidi.
Oh, nataka niwapelekeni Japani, ni kwenu mimi sipajui, nataka mnipeleke kwenu. Ndo hapa.
Na yule bwana unaomuona anaitwa Bwana Kamugisha, kwa kifupi feel at home, jisikie kama upo nyumbani.
Na huyu hapo
Nilikuwa nakutafuta sana.
Mnajuana? Mnafahamiana? Wewe.
Lazima nirudishe kisasi.
Kiasi gani?
Lazima nirudishe kisasi.
Umefanya nini Kamugisha?
Lazima nirudishe kisasi.
Umefanya nini huyu? Umefanya nini mlemavu? Jamani, jamani, umefanya nini huyu
Bro.
Lazima nirudishe kisasi, nimesema.
kaka wa watu jamani?
Basi naomba niachie basi. Toeni basi bwana.
Lazima nirudishe kisasi.
Basi bonge acha bana.
Lazima nirudishe kisasi.
Nataka nijue chanzo cha ugomvi wenu mpaka mmefikia stage ya kuja hapa ni nini?
Nashukuru ndugu mwenyekiti. Nashukuru sana. Unaniona mimi mwenyekiti?
Nakuona
Chanzo chote cha ulemavu wangu ni huyu bwana.
huyu bwana.
Ndio.
Kwa nini?
Miaka ya nyuma kabisa huko.
Aha.
Miaka ya nyuma kabisa. Huu tulikuwa tunakaa kijiji kimoja.
Kimoja.
Tulikuwa tunacheza michezo ya usiku ile inaitwa kombolela.
Kombolela hata sio tumecheza hizi zetu.
Ehe. Sasa huyu bwana alikuwa anazinga sana. Umenielewa?
Huyu bwana.
Ehe.
Aha.
Na mimi mguu wangu ambao nilikuwa nachezea ni huo kushoto.
Ndio.
Unanielewa mheshimiwa?
Nakuelewa.
Ehe.
Endelea.
Huyu bwana akaenda akanitegea mimi jiwe.
Jiwe.
Amelizungushia mfuko wa lambo mweusi. Kwa mimi nilipoenda nikabutua.
Toba.
Wewe ulijua gozi, yani mpira gozi ulijua au chandimu ule.
Umeelewa? Ehe. Nilipoenda nimebutua ile gozi sasa.
Ehe.
Kumbe ni jiwe.
Toba liuaji jamani, Kamugisha liuaji. Linyama.
Nikavunjika mguu na mkono. Wakati nadondoka nimedondokea upande mmoja nikavunjika na mkono.
Mama.
Na miaka hiyo hakuna madaktari bingwa. Mimi nimekatwa mkono na mguu kwa chainsaw ile na chainsaw kwa sababu ya huyu bwana huyu.
Hii Kamugisha liuaji jamani.
Yaani anajifanya kama ana roho ya huruma, anajifanya wewe mimi ana huruma mpole mpole, kumbe mshenzi tu mbwa huyu.
Waingereza wanakuambia silent killer.
Natoka mimi kipindi hicho niliweka kisasi kwamba ni lazima nilipize kisasi, nimkate mguu, nimkate mkono.
Safi, safi sana.
Wewe sasa nini bwana, wewe acha ujinga wako, unachochea ugomvi kwa mwenyekiti.
Sio kuchochea.
Kesi nzito. Kwa hiyo wewe umeweka nadhiri kwamba lazima umkate mguu na mkono.
Ndio.
Kesi nzito. Kesi hii kweli nzito. Nzito sana. Haya maneno anayoongea huyu bwana ni ya kweli?
Mwenyekiti, kwa kitu ambacho anakizungumza ndugu yangu hapa ni kweli. Lakini kwa jambo ambalo mimi naliona hapa, haya mambo yote ni mambo tu ambayo yalikuwepo kwa sababu sisi ni vijana na kipindi hicho tulikuwa ni wadogo. Ni mambo ya ukuaji. Lakini mi lengo langu alikuwa baya. Lengo langu lilikuwa ni zuri tu kwa sababu mimi nilikuwa sifikiri kwenye kichwa changu kwamba yatakuja kutokea haya. Lakini baada ya muda kupita, mwenyekiti, kiukweli kipindi ambacho nilikuwa naishi pale kijijini nilikosa amani sana. Baada ya kusikia maneno ya watu kwamba Mr. Bonge Bonge mimi ananitafuta ili aweze kulipiza kisasi. Ilibidi niondoke pale na kuja huku mjini. Lakini lengo kubwa na dhumuni kubwa, mi Bonge Bonge naomba nikuombe msamaha, naomba unisamee sana kakaangu. Mimi sipendi maisha haya ambayo unapitia kwa sasa hivi. Lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba hayakuwa malengo kaka. Naomba unisamee. Yale yalikuwa ni mambo ya utoto tu.
Mimi nikusamee. Mimi nikusamee.
Jamani, tulia basi, tulia.
Tulia bwana.
Sasa unanipiga konde. Mwenyekiti unipiga konde, mimi unanipiga konde, nimefanya kosa gani sasa?
Tulia.
Basi.
Wewe mwache mzee mguu. Je, vipi? Hapa mpo kwa mwenyekiti. Je, vipi? Hem, rudi pale.
Jamani, wewe bwana mkorofi sana wewe. Kaa chini.
Wewe kaa chini. Ndugu zangu tusikilizaneni.
Bosi ana jump bwana.
Bwana ana jambo.
Hapa mmekuja kwenye chombo cha serikali. Sawa? Mmeleta matatizo yenu ili mimi niwasaidie. Kama muwezi kufikia mwafaka, ni heri muondoke. Nendeni ngazi za juu. Hapa mimi nimewashindwa.
Yaani wewe mimi lazima nilipize kisasi. Lazima nilipize kisasi. Hebu tuondokeni.
Sawa, sawa bosi.
Sasa wewe bosi, unajifanya una hasira alafu kumbe kutembea mwenyewe unashindwa. Ah, tutokeni. Ah, sala kutuondosha tunatulipa au.
Wewe ni bosi,
Hebu twende.
Ah.
unasahau kwamba ni bosi.
Huyu bwana naye anatakiwa aelewe sasa mwisho wa siku bwana.
Nendeni bwana, nendeni.
Tayari, toa gia huko. Pangua, pangua. Huko nishapangua bosi.
Hebu tuondokeni.
Wewe vipi gari hujui kuendesha, unajifanya unajua kazi.
Ugaigai, yeah, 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 yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we.
Mzee wangu, jambo liko hivyo. Mimi hakuna kitu ambacho nakipenda katika maisha yangu kama amani. Napenda sana amani, napenda niishi na watu vizuri, napenda nifanye kile kitu ambacho moyo wangu unakihitaji kukifanya. Lakini ombi langu kubwa ni hilo, yani naomba tu ukaongee naye yule bwana. Maana mimi kila nikijaribu kuongea naye anaonyesha anakuwa ni mtu wa hasira.